Tunawasihi na kuwataka watendaji wote kokote kule waliko wajue wanao wajibu wa kufanya kazi usiku na mchana. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama alifika hatua kusema yeye halali, wewe unalala vipi? Na mimi nawaambiaga siku zote, anayekupa mshahara ndio anapanga hata mke wa kuoa. Kuna watu wanatabasamu hapo. Anayekulipa mshahara ndio anakuchagulia hata nguo ya kuvaa. Aliyekupa mshahara ndio anapanga hata gari na nyumba na mtaa unaoishi. Kwa Daktari Samia, rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama, kwa kukulipa wewe mshahara, jua hata hiyo nguo uliyovaa, hata simu unayotumia, hata nyumba unaokaa ni mchango wake. Kwa kama uliteuliwa ukapata bahati ya kuishi kwenye nyumba ya serikali, ukatembelea gari la serikali, maana yake ni nini? Kakuongezea na kukuboreshea mazingira bora ili wewe ufanye kazi ya wananchi bila kubugudhiwa na mahitaji yako binafsi. Maana umepewa gari, umepewa driver, umepewa mafuta, umepewa nyumba, umepewa na ulinzi. Kwa mtu anayefanya biashara, maana yake gari ananunua mwenyewe, driver anamlipa mshahara mwenyewe, mafuta anaweka ya kwake, ikiharibika spare anatengeneza yeye. Lakini wewe kakupa hivyo vyote ili kuhakikisha kwamba unafanya kazi ya kuwatumikia wananchi. Chama hakitasita wala kuona aibu kukutaja hadharani, ewe mtumishi ulishindwa kufanya kazi yako vizuri na kuchonganisha kati ya serikali na wananchi wake. Jamani, kipengele hiki kimeisha. Kuna swali katika hili eneo? So baada hapo na habari moja nzito ndio iliyotuleta leo, kubwa zaidi tunamalizia. Kama hakuna swali nihamie kwenye habari yangu ya mwisho.